Kwanza nataka nitoe mazumuni juu ya hafla yetu hii. Moja ni kutoa taarifa kuhusu maadhimisho ya 5 ya siku ya wakulima nane nane kwa mwaka 2023 ambao atafanyika hapa Zanzibar. Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo imejenga utaratibu wa kuadhimisha siku hii ya wakulima kwa njia ya maonyesho. Kila mwaka hufanyika katika viwanja vya Dole hapa Kizimbani, ambao ni wilaya Magharibi A, kisiwani hapa Unguja. Lakini maonyesho yamekuwa ni nyenzo muhimu kwa wadau wa sekta ya kilimo, kwa sababu hukutanisha wadau mbalimbali ikiwemo taasisi za serikali, taasisi binafsi, wajasiriamali, watoa huduma pamoja na wananchi wote kwa ujumla wake ambao wangependa kupata fursa za kilimo katika uzalishaji. Ndugu wananchi pamoja na ndugu waandishi wa habari, kupitia maonyesho haya ya wadau kupata fursa za kujifunza mbinu na teknolojia mbalimbali za uzalishaji na ukuzaji wa sekta ya kilimo kwa ujumla wake, ikiwa ni pamoja na masuala ya mazao, mifugo, uhifadhi, maliasili na kadhalika. Ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi, ingawa siku mahususi ya wakulima ni siku ya tarehe 8 Agosti kila mwaka, ila kwa Wizara ya Kilimo imekuwa na utamaduni wa kuungana na jamii na ya kimataifa pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Wizara ya Kilimo kuadhimisha maadhimisho haya ambayo hufanyika siku 10 kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 10 mwezi Agosti kila mwaka. Hivyo Wizara ya Kilimo imechukua na fursa hii kutoa taarifa rasmi kwamba itafungua maonyesho yake au maonyesho ya kilimo ya nane nane mnamo tarehe 1 mwezi wa 8 2023 na yataendelea hadi tarehe 10 mwezi wa 8 2023 katika viwanja vya maonyesho hapa Dole, Zanzibar. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa mipango yetu, wizara inategemea kwamba mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho hayo anatarajiwa kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambayo katika shughuli hii itaambatana na kauli mbiu ya maonyesho haya mwaka 2023 ambayo inasema vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Kauli mbiu hii imebuniwa kwa kuthamini mchango wa vijana na wanawake katika kukuza na kuendeleza sekta ya kilimo, ambapo mchango wao umekuwa ni mkubwa sana na wa maana sana. Tunapongeza sana vijana hao au makundi hayo. Aidha, ujumbe huu unalenga kutoa na fursa zaidi kwa vijana na wanawake kujielekeza katika sekta ya kilimo kwa manufaa yao wenyewe, familia zao na kwa taifa kwa ujumla. Ndugu wananchi, serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo inaendelea na matayarisho ya maonyesho hayo, na lengo ni kutoa fursa ya kujitangaza kupata taaluma, kutangaza kupata taaluma na mbinu mbalimbali za kilimo, kutoa ajira hususan vijana na wanawake, kuunganishwa wakulima na masoko, na kwa azma ya kukuza kipato chao, kuimarisha mchango wa sekta ya kilimo katika pato la taifa na kupunguza kiwango cha umaskini na utegemezi kwa wananchi wake na kuimarisha uchumi wa nchi kwa ujumla. Wananchi, maonyesho haya pia ni jukwaa muhimu ya wadau mbalimbali ambao itaongeza ushirikiano, kubadilishana uzoefu na utaalamu katika kuongeza ubora kwenye uzalishaji, usarifu wa mazao na kuhamasisha upatikanaji wa masoko. Tunaamini kwamba kupitia maonyesho ya mwaka 2023 kutakuwa na ongezeko la washiriki na wananchi watakaotembelea katika maonyesho haya.
Hii ni kutokana na mipango au na hamasa ambayo tumeiona katika hatua za awali. Ndugu wananchi, napenda nitumie fursa hii kutoa takwimu chache kuhusu sekta ya kilimo kwa mwaka 2022 2023/24. Bajeti ya Wizara ya Kilimo imeongezeka kutoka bilioni 98.7 imefikia bilioni 98.7 bilioni kutoka bilioni 53.5 kwa mwaka 22/23. Wizara inalenga kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji ikiwemo ujenzi wa hekta 300 katika bonde la Cheju B na ujenzi wa misingi ya ndani kwa kiwango cha saruji yenye urefu wa kilomita 47.7 kwenye mabonde yote mapya ambayo yamejengwa na serikali ambayo inahusiana na suala zima la umwagiliaji, kwa mfano Kinyasini, Cheju, Lemele kwa Pemba, Kibokwa, Chaani na Kilombero yote ya Unguja. Wizara pia inalenga kuongeza upatikanaji wa vifaa na nyenzo za kilimo hususan kwa vijana na wanawake, kuongeza idadi ya watalii katika hifadhi zetu kufikia 100,000 kwa mwaka 23/24 kutoka 64,000 ambao tuliwapata katika kipindi cha mwaka 22/23 ambao hawa waliweza kutembelea katika hifadhi zetu. Kuimarisha kwa miundombinu ya mifugo na kuimarisha mnyororo mzima wa thamani katika ufugaji wa nyuki pia.